Mahakama ya Kisumu imetoa zawadi ya mapema ya Krismasi kwa wafungwa wa Gereza Kuu la Kodiaga baada ya kuachilia wafungwa 86, hatua ambayo ni sehemu ya kupunguza msongamano katika gereza hilo. Katika zoezi hili, majaji wa Mahakama Kuu ya Kisumu wakiongozwa na Jaji Mkuu Alfred Mabeya na Jaji Joe Omido pamoja na mahakimu walichambua zaidi ya faili 350 za kesi. Zoezi hili ni sehemu ya mpango wa kila mwaka wa kupunguza msongamano magerezani uliolenga kupunguza foleni katika gereza na kukuza upatikanaji wa haki. Maafisa wa mahakama walichambua kesi zinazofaa wakiangazia makosa madogo, muda mrefu wa mashtaka na kesi zinazofaa kwa hukumu zisizo na kifungo, jambo ambalo lilichangia kuachiliwa kwa wafungwa waliostahiki. Mpango huu pia ni sehemu ya wajibu wa kijamii wa mahakama ambapo maafisa hao walitoa bidhaa mbalimbali kwa wafungwa wakati wa msimu huu wa sherehe za Krismasi, ikithibitisha ushirikiano katika utekelezaji wa haki na urekebishaji wa tabia.
Like now, the decongestion we did today is between for the months of October up to December. And we got a total number of about 350 applications or reports on various inmates who are here. And after going through the exercise, we've been able to release about six, exactly 86 of them. Others are going for CSOs, others are going for probation, and others we commuted their sentences. That is an exercise which achieves two objectives. Number one, for those who have been rehabilitated, they can be released, go back to the communities, and to engage themselves in positive work of nation building. And for the prisons itself, we are able to decongest and lighten the burden. This is a prison which is supposed was meant to hold about 800 prisoners. But right now, this morning, they had 2,582 prisoners.